Tanzania Adapts Podcast.
Tuko kwenye sehemu ya pili, lakini msikilizaji ambao ulikosa sehemu ya kwanza ya Tanzania Adapts, hebu nenda hapo juu ukabonyeze link, utaweza kusikiliza sehemu ya kwanza, ndio urudi uje kuendelea kusikiliza hii sehemu ya pili ambapo Helen anazungumzia namna ambavyo anafanya ubunifu wa kutunza mazingira, kukabiliana, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kurejelesha taka za plastiki na kutengeneza matofali ambayo yanatumika kwenye ujenzi wa nyumba, lakini pia hata matanki makubwa kutokana na ubunifu wake. Huyu ni binti mdogo tu ana miaka 26 kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa nini umeamua kutoa nafasi zaidi kwa wanawake, Helen? Na pia naomba unijibu ile swali langu la kusema kwamba unahakikisha vipi ujuzi ulionao ama ubunifu pia ambao unaofanya unanufaisha wanawake na wasichana sana, kwa sababu naona ni wahanga wakubwa wa hili janga la mabadiliko ya tabia nchi kote ulimwenguni.
Ya, kama nilivyojitambulisha awali, nilisema pia mimi ni chairperson wa The Woman in Recycling Foundation. Why we started Women in Recycling Foundation? Wakati naanza Arena Recycling, niliweza kuona pia fursa kubwa sana kwa wanawake. Wanawake katika waste management wanatumika kufanya kazi kubwa sana ambayo hailingani na kipato wanachokipata. Nikaona pia katika swala zima la kumanage takataka, wanawake ndo wanahusika zaidi kuanzia nyumbani. Mwanamke akiwa anapika, yani usafi wote ni mwanamke. Lakini ukija pia katika masuala ya kuathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi, mwanamke ndo wa kwanza. Kwa hiyo nikaona pia kuna fursa kwamba wanawake yatupasa kuelimika zaidi kwamba katika ngazi ya familia mwanamke ajue kuweza kujua kwamba swala la mazingira la kwetu wote sote, lakini kiuhalisia linamgusa sana mwanamke. Kwa hiyo lengo la kuanzisha ile foundation ni kutafuta pia fursa zilizopo kwa wanawake ambazo zitawasaidia kuweza kujikwamua kiuchumi, hasa hasa kwenye masuala ya recycling. Kuna fursa nyingi sana. Ukiangalia hizi tunasema up recycling. Up recycling ni kile kitendo ambacho unachukua taka, yani kwa mfano ukichukua chupa yani ukaidecorate ikawa pambo. Wanawake wana uwezo wa kufanya hicho zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo katika hilo tunawainua wanawake katika mfumo ambao tuna offer training, tuna offer skills, lakini pia we are looking for supporters ambao wanaweza waka offer equipment ambazo zikawasaidia zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kwenye siku ya Global Recycling Day tulifanya training na wanawake wa Makangarawe, walikuwa ni wanawake pamoja na wanawake vijana, I mean wasichana, kuweza kuwaonesha kwamba katika swala la kimazingira kuna fursa kadhaa. Kwa hiyo mimi kama mimi na work na wanawake pia katika kuweza kuwasaidia mimi, kwa sababu mimi ni mfano kwao, lakini pia mimi pia nimeona fursa katika masuala mazima ya kimazingira sasa yanamgusa mwanamke zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho pia ninakigusia katika masuala ya gender and climate change.
Na mpango wako ni upi kufikia wanawake nchi nzima, especially ambao wako vijijini na wanawake wanapatikana huko pia, lakini kuna changamoto za kimazingira kama hizo, kuna chupa za plastic, kuna taka nyingi ambazo zinaweza kutumika kama fursa kama ambavyo umesema.
Ya, kwenye maeneo ya kijijini ambapo hatujawafikia bado, ni moja ya mpango mkakati katika organization yetu kwamba vijijini kwanza kuna uharibifu mkubwa sana wa ukataji miti, wanawake wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta kuni, swala la maji, lakini pia kuna fursa ya kuweza ya kimazingira kama hivyo kwenda kama tukiweza kupata stakeholders, kwa sababu hivyo vitu vyote vinahitaji uwe na fund support au uwe na kitu ambacho kitakusaidia. Moja ya andiko zetu ni kuweza kuangazia kupata mashine zinazo produce mkaa mbadala kwa wanawake ambao wako maeneo ya vijijini. Lakini pia swala la plastic, hiyo naongelea sasa kwenye ile foundation ya Women in Recycling, kwa sababu kule tutaangazia masuala mazima ambayo yanaweza yakawa ni fursa kwenye upande wa recycling, lakini fursa kwa wanawake. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mkakati wetu ambao tunaendelea kuufanyia kazi, kuona namna gani tunaweza tuka engage supporters, stakeholders, lakini pia tukapata fund kwa ajili ya kuwafikia wanawake waliopo huku ambao wao ni wahanga wakubwa zaidi wa mabadiliko ya tabia ya nchi.
Zungumza sasa na hawa wadau hapa wanakusikiliza. Wadau mbalimbali ambao wako kwenye hizi harakati za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia hata kuna decision makers pia ambao wanasikiliza Tanzania Adapts. Hebu zungumza nao ili kuweza kuhakikisha kwamba bunifu hizi zinafika mbali, lakini pia zina kuwa suluhisho kwa hapa nchini, lakini pia na ulimwengu kwa ujumla kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Ya, kwa wadau pamoja na decision makers pamoja na wale ambao wanatunga sera, kitu kikubwa ambacho mimi ninakiomba kutoka kwao ni moja kwa moja kuangazia namna gani wanaweza kutusapoti kwa namna ya mbalimbali. Kwa mfano, labda kwenye masuala mazima ya kupata maeneo ya kufanyia kazi, serikali tunajua ina maeneo ambayo imetenga yako wazi, wanaweza wakasapoti vijana kama sisi kuweza kutupatia ardhi ambazo tunaweza tukazifanyia kazi, kwa sababu sisi tunaenda kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu sisi mpango mkakati wetu wa 2025 ni kuweza kuajiri watu zaidi ya 50. Umeona, eh? Lakini tunafanikiwaje? Kwa mfano hapa sasa hivi nahitaji kutafuta pesa ya kumalizia kulipa kiwanja, lakini bado nahitaji nitafute kama milioni 30 niweze kuweka mashine mpya. Kwa hiyo unakuta kabisa, kwanza ukiangalia tunasema ile nini budget ya kitu ambacho nakifanya kinaweza kureflect ukubwa kiasi gani unaweza, yani impact kiasi gani inaweza ikaleta. Na invest zaidi ya milioni 100 katika biashara yangu, obvious ninatarajia kuajiri watu wengi zaidi, umeona. Lakini pia ninatarajia kwamba ninapo invest hela nyingi niweze kukusanya taka nyingi, kwa sababu ninapoongeza production capacity it means zile taka pia nitazikusanya kwa wingi. Kwa hiyo natarajia niwe na magari ya kubeba taka, natarajia niwe na vifaa mbalimbali ambavyo nitaweka site location nyingi kwa kila sehemu, lakini natarajia pia kufika mikoani kuona namna gani naweza kudominate au kuweza kuhakikisha maeneo mbalimbali ambayo yatakuwepo yanakusanya taka hizi za plastiki. Kwa hiyo unaona kabisa hii ni fursa. Hayo maeneo yote yatakuwepo, kutakuwa kuna fursa ya ajira, kwa sababu mimi sio kwamba nitakaa mwenyewe katika sehemu zote. Kwa hiyo unaona kabisa hichi kitu mtu ambacho anakifanya, na ukiangalia tayari tuna proof of concept kwamba tumeshafanya, sio kwamba ndo tuko katika idea stage. Hapana, tumeshafanya validation. Umeona kwamba ukija nyaraka zote zipo, tumejenga, tumeuza. Like why don't you support kuweza kuaccelerate kile kidogo ambacho tumekianza kiwe kikubwa? Umeona? Kwa hiyo kwa mfano labda serikali ikasaidia labda, okay, nakupatia eneo, mimi itaniipa urahisi kwamba ile hela nikainvest kwenye mashine zaidi na manpower kwenda kuweza kuendelea zaidi. Kwa hiyo wasituache peke yetu, inabidi watushike mkono, lakini pia bungeni nadhani pia kuwe kuna majadiliano ya hizi bunifu, tunasema innovation labda and creativities. Watanzania wengi kama serikali inavyosema kwamba tujiajiri, lakini unamsaidia vipi huyu mtu aweze kujiajiri? Ukimwambia tu wewe sasa jiajiri, anajiajiri na nini? Haya, amekuja basi amejisaidia, ameweza kuja na kitu ambacho kinaweza kumsaidia kujiajiri. Basi kuwe kuna hizi vitu ambazo zinaweza zikamsaidia huyu mtu aweze kujiajiri zaidi. Kuna mikopo nilisikia, lakini naona saizi imesitishwa. Kuna changamoto nyingi sana huko. Kwa hiyo nadhani kwamba serikali inatakiwa iweke mkakati thabiti na pia iweze kuhire consultants au external watu ambao wanaweza wakafanya kazi hizi za youth, kwa sababu changamoto ambayo nimekuja kuiona ni kwamba pengine unapoipa moja kwa moja wao kama wao wafanye kazi, inawezekana kukawa kuna changamoto. Inawezekana wakalipa watu ambao ni external wakaweza kusimamia mfano mikopo ya vijana wakaisimamia wao kama wao, watu ambao ni external, isiwe ndani, yani wakashirikiana na serikali, lakini wasiwe wao moja kwa moja, inaweza kuleta manufaa.
Okay, sawa. Unapatikana wapi sasa? Maana leo tuko nyumbani, lakini kibiashara mtu anaweza kukupata wapi?
Tunapatikana Sinza Kumekucha, mtaa wa Amani Street, nyumba namba 10. Ofisi zetu ziko hapa. Na pia unaweza ukapata katika mitandao ya kijamii at Arena Recycling Industry kwenye LinkedIn, Instagram, Twitter, Facebook tupo. Lakini pia unaweza kutupata kwa namba 0716973403.
info@arenatz.co.tz.
Maana unaweza kuta kuna wadau wamekusikia hapa wanataka kumwaga mzigo.
Ndio.
Wanataka kuweka hela, hawawezi kukupata, ama labda wanataka kukupatia fursa.
Hapa nikupata. Ndio.
Maana inawezekana fursa sio kukupa tu hela, lakini pia kukuonyesha wapi unaweza ukapata hizo resources ama hiyo fursa nyingine zaidi.
Yeah.
Ni vizuri kutoa hiyo email.
Email.
Yeah. Yeah, Helen, kuna wakati umetaja hapo vibali na masuala ya serikali za mitaa. Kijana ambaye anafanya ubunifu, wewe tayari kidogo umeshafanikiwa, kwa hiyo umeshapitia hatua mbalimbali. Anaweza kupitia hatua gani ili aweze angalau kufika ambapo umefika, hata kama sasa hivi yuko kwenye stage ya wazo tu?
Yeah, kwa sasa hivi hatua ambayo unatakiwa kufanya ili uweze kuni, unaweza ukaanza, lakini kitu kikubwa ambacho nimeweza kuona kama uzoefu wangu, unapoenda kuwa approach watu ambao ni tunasema ni supporters au tuseme investors au donors, mara nyingi wanataka uwe rasmi, yani uwe umesajili biashara, lakini uwe na vibali mbalimbali. Changamoto inayokuwepo ni kwamba unapokuwa unaanza biashara, pengine yani hata hujajua namna gani unaweza ukaja ku tunasema break even. Break even ni kitendo ambacho biashara yako sasa umeshaianza. Sasa kile kipindi ambacho unaanza kupata faida. Sasa hapo inaweza ikachukua zaidi ya miaka 2 au 3. Lakini unapoenda kusajili biashara unatakiwa uwe na TIN number, uwe na vitu vingine.
Anaanzia wapi?
Changamoto
Anaanzia serikali za mitaa, ina maana, si ndio?
hapana, mimi sikuanzia serikali za mitaa. Mimi nilisajili kuanzia BRELA, kwamba usajili business name kwanza, kwamba iweze kukulinda, lakini pia ukasajili biashara yako. Changamoto inayokuwepo ni kwamba unapoenda kusajili BRELA lazima uende TRA ukalipe kodi. Ndo hapo sasa vijana wengi wanashindwa kwa sababu biashara haijaanza hata kuzalisha, lakini TRA wanakukadiria unatakiwa ulipe 400,000, 500,000, 600,000. Umeona? Lakini nimefurahishwa, sijajua kama hiyo sheria inaanza kufanya kazi kwa sasa hivi kwamba watu wanaoanza biashara hawataki kulipa kodi. Sijajua kama imeanza, lakini ni kitu kizuri ambacho nimeona wamekiongelea bungeni. Ni kitu ambacho kwa kweli kinatakiwa kiendelewe kufanyiwa kazi. Mimi nilipoanza biashara nimekatwa kodi ambayo hata sijaifanyia kazi, lakini anakuambia wewe biashara yako itakuwa ni, wanakukadiria. Hasa mimi kama kijana ambaye ndo naanza na hii ni biashara mpya sokoni, kitu unachoona matofali ya plastiki sio kitu ambacho ni kimezoeleka.
Common, yeah.
Kwa hiyo inabidi kwanza niweze kutest market, niweze kuona namna gani naweza nikaingia nika penetrate, lakini mtu anakukata kodi, unaona. Lakini pia kuna license unatakiwa ukate, unaona, ambayo inakuwa ni 100,000 unatakiwa ukate kila mwaka tunakata. Lakini unakuta biashara sasa kama ni changa, vijana wengi wanashindwa kufanya hivyo. Lakini bado hapo masuala mazima, kwa mfano kama sisi wenye viwanda, itabidi uende SIDO kama kiwanda kidogo, utalipia hela ya kuweza kuvisit kiwanda wakiangalie, utalipia pia hela ya kuweza kupata kibali au tuseme kwamba certificate ya kutoka SIDO. Lakini pia kuna NEMC, kuna OSHA, yani kuna vitu vingi. Ukiwa unaanza unaweza ukachanganyikiwa.
Lakini sasa ili asichanganyikiwe, hebu tumtie moyo aanze tu. Asikate tamaa.
Kikubwa ni kuanza kupigana na changamoto zilizopo, ila unatakiwa ujue kwamba hivyo vitu vipo. Yani vitu hivyo unakutana navyo vipo. Kikubwa ni kuanza, kwa sababu kuna kipindi OSHA wanakuja ikabidi nilie, kwa sababu mtu anakwambia wafanyakazi wako hao lazima uje upate mafunzo, sijui wafanyaje. Yani vitu ambavyo wananiambia havipo katika ngazi ya small industry, ni kama kiwanda cha mtu mkubwa, yani mtu mkubwa ambaye kiasi kwamba yani tayari amesha formalize kila kitu, ana mtaji na nini. Kwa hiyo nadhani kuwe kuna sera ambazo zina support hawa ambao wako katika level ya chini.
Wanaoanza biashara ndogo ndogo.
Hata NEMC pia wanatakiwa waangalie kwamba mtu anaanza, kwa mfano labda anafanyia sehemu ambayo labda sio rasmi, unaweza ukamwambia mtu labda tunakupa at least miezi 6 au mwaka uweze kujiangalia, uweze kuhamia sehemu nyingine. Mimi unanihamisha naenda kwa eneo la kiwanda. Eneo la kiwanda square mita 5,000 inahitaji niwe na milioni 50. Mtu anayeanza anaanzaje? Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuwe kuna sheria ambazo zina support hizi innovations ambazo ziko katika sehemu iliyopo chini, ili ziweze kumsaidia na kumpa moyo huyu mtu aweze kukua. Lakini pia watuone sisi ni kama watu ambao tunajifunza, tunatakiwa kulelewa, wasione kwamba sisi ni watu ambao Tayari sasa nyie ni fursa kwetu, kwa hiyo inabidi tukupige penalty, inabidi wewe upate nani, labda ulipe hiki ulipe hiki, yaani watuone kwamba sisi tunatakiwa kukua, watulee. Umeona? Kwa hiyo ukimuona mtu kwa namna hiyo unamsupport kuanzia chini, wasituone kwamba sisi bado ni watu ambao ndo tayari sasa, yani ukampiga penalty kama yule mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa, ana viwanda vikubwa, ana uwezo wa kudistribute katika ndani na nje ya nchi, wakati mtu tu hata eneo lako bado hujakuwa hujafikia kiwango hicho. Kwa hiyo tunahitaji support zaidi. Na unajua kuna watu wanakuja kukuangalia, unaona kabisa yani anafanya kazi yake, lakini kuna namna ambayo inatakiwa kuonesha kuna support, na ndio maana nasema kwamba policy ikiwepo inatulinda pia sisi.
Asante sana Helen, natamani siku nyingine ukishafungua kiwanda chako ama ukishahamia kwenye eneo lako uniite tena nije kuzungumza nawe kutokea hapo.
Kabisa. Nitafurahi kuwaalika.
Tufuate kwenye YouTube account yetu, lakini pia Twitter nitafute mimi mwenyewe @Marygoreth tuweze kuchat huko, lakini pia unaweza ukatupata kwenye podcast platform zote ambazo wewe unaweza kuaccess podcast yako. Asante.
Tanzania Adapts Podcast.